Ujumbe huu umeweza kuwafikia wananchi na wameweza kuelewa kuwa twiga ni mnyama muhimu kama tunavyotambua kwamba ni mnyama wa taifa. Kwa hiyo pia imeweza kusaidia kiasi kikubwa wananchi kuweza kuwa na uelewa juu ya utunzaji wa mazingira pia na wanyama, pia na kuweza kutunza Tarangire na Manyara ecosystem ambayo inawazunguka. Wito wangu ni kuweza kuwaomba wananchi pia na serikali kuweza kutusapoti. Pia tunatoa shukurani kwa sapoti tunazoziona kutoka kwa vijiji pia na uongozi wa wilaya, mkoa na kwa WMA kuweza kutusapoti kwenye swala zima la hii ligi na kuweza kuwa imara kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira na uhifadhi.
Fursa hiyo tunaitumia vizuri kwa sababu inatusababisha tunalinda wanyama wetu na kuendelea kuhifadhi misitu yetu. Hivyo tunafurahia sana, na kwa sababu mchezo pia ni afya, imesababisha vijana wetu wamekuwa shupavu na imesababisha pia kina mama kufurahia kwa sababu wanapata muda wa kuenjoy, yani kufurahia michezo, kushangilia. Pia ni ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru Chemchem kwa kutupatia fursa hii. Nilikuwa ninaomba Chemchem muendelee kufanya hivyo kwa sababu tumenufaika sana na mpira, tumenufaika sana na Chemchem. Kupitia Chemchem sisi tumenufaika kwa mambo mengi sana kama wanakijiji cha Vilima Vitatu.
Na mama pia tumeweza kunufaika hata kufanya biashara mbalimbali kuhusiana na ligi. Na hata hapa tulipo katika ukumbi huu leo, pia sisi kwa kupitia CCA tumewezeshwa hata kuweza kufanya biashara kwa ajili ya kuuza vyakula kama mnavyotuona. Kwa hiyo huwa tunajipatia vipato mbalimbali. Na hata kuhusu CCA kuna mambo mengine wamesaidia wakina mama kuhusu hata mikopo. Viko vikundi 7 mpaka sasa hivi ambavyo viko chini ya CCA. Kwa hiyo kuna manufaa mengi ambayo tumeyaona, na ndio maana unaona kwamba sisi wakina mama huwa tunahamasisha jamii kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Na hata wanyama sasa hivi ndio maana wako majumbani, tunahamasisha watoto wetu wawe marafiki na wanyama. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kwa sababu tumeshaona kwamba tunapata faida gani kutoka CCA.